Watani wetu wa jadi ni wa Simba na mimi ni Yanga. Kwa maana hiyo mimi siwezi kuishabikia Simba kwa leo, naishabikia Dodoma Jiji kwa sababu wale ni wabaya wangu. Mimi kwa jina maarufu naitwa Dr. Mbeshi. Nafikiri mimi kwa kuiombea tu Dodoma Jiji iweze kushinda kwa mchezo wa leo, itatupa furaha sana kwa sisi wapinzani wa Simba, ila kama itanyong'onyea itakuwa imetuangusha sana. Halafu pili, naiombea Dodoma iwe na wadhamini wa timu mbalimbali, kwa sababu hapa ni makao makuu ya nchi. Sisiwe timu nyingi, siwe Dar es Salaam tu, ni bora hata hapa singekuwa nne tatu, ingekuwa ni bora sana kila mtu, kwa sababu upinzani ni sawasawa na utani. Watani wetu wa jadi ni wa Simba na mimi ni Yanga. Kwa maana hiyo mimi siwezi kuishabikia Simba kwa leo, naishabikia Dodoma Jiji kwa sababu wale ni wabaya wangu. Nafikiri ya kwangu ninaombea tu jiji la Dodoma liongeze wadhamini wa timu mbalimbali, hata zile ndogo zinazojifunza sasa hivi waweze kuziboresha ili siweze kwenda taifa kubwa. Karibu sana.
Kwa jinsi unavyoiona wachezaji wa Dodoma Jiji, unaona wanafaa kuendana na kasi ya makao makuu ya nchi au wanahitaji kusajili zaidi ili waendane na ligi kuu Tanzania bara?
Ndio maana nikasema kwamba wadhamini wa timu zote hapa nchini, hata kama wakina Azamu, wakina Mo, wakina nani na waliopo hapa Dodoma, wana haki ya kusiangalia zile timu ndogo ndogo kwamba je, hizi timu kwa nini tusizifanyie kipaumbele ili kuweza kutupa faida baadaye. Unajua, taarifa inapokuwa lina timu nyingi za kujulikana linakuwa ni bora zaidi. Ndio maana mnafika sehemu nasema kuna Barcelona, kuna United. Sasa hizo timu zilishaboreshwa na watu wenye nafasi zao. Na iombea tu Dodoma kwa matajiri wa hapa Dodoma wajaribu kuzifuatilia zile timu ndogo ndogo zinazoingia kwenye mchezo sasa hivi, kuziboresha ili jiji liwe na unafuu zaidi.
Tumeona jezi zimetolewa za Dodoma Jiji, lakini mwitikio wa wananchi kununua umekuwa mdogo. Unafikiri wanahitaji kufanya kitu gani ili wananchi wahamasike kununua jezi za Dodoma Jiji na sio za Simba na Yanga?
Kwa sababu hizo timu bado hazijakomaa sana, zinatakiwa zikomaa sasa, kwa zinacheza na timu kubwa kama Yanga, Simba tayari wanaziinua. Mfano kama wakina Mtibwa, wakina Kagera Sugar wamesababishwa na hizi timu mbili kuwa kipaumbele, kwa sababu hapa Tanzania bila ya Simba Yanga haendi, bila ya Yanga Simba haendi. Ndio utaratibu uliopo, ndio maana akaitwa watani wa jadi. Tunaomba mfano kama leo Mungu akijalia, kwa maombi yangu mimi kwa kweli Dodoma Jiji angewashinda wa Simba kidogo, ingawa ingekuwa unafuu.
Wito wako sasa kwa mashabiki ambao bado hawajanunua jezi, hawajanunua tiketi za kwenda uwanjani ikiwa timu yao inacheza?
Unajua kutonunua jezi pamoja na kutokata tiketi unazingatia Watanzania asilimia kubwa wengi ni maskini, kipato ni kidogo, uchumi ni mbovu. Ndio maana hela zimebaki kwa watu wenye nafasi zao, lakini watu wa chini bado wanalalamika vilio vya, yani ni wimbo wa taifa. Anaweza kuwa mtu ana hamu, mfano kama mimi hapa nina hamu labda kuingia, lakini naambiwa 25,000 nakuta sina 25,000 tayari hapo inachangia kutohudhuria. Hilo lizingatie sana.
Mrisho Hamisi, mkazi wa Dodoma. Ni mpenzi wa soka. Nilikuwa nazungumzia mechi ya leo, na mechi inaweza ikawa ni nzuri kutokana na vile Dodoma Jiji wanavyofanya vizuri sasa hivi. Tuna imani na Dodoma Jiji, usajili uliofanyika safari ni mzuri. Wachezaji wameletwa wazuri, kocha bahati nzuri tumepata mzuri. Natumai leo tunaweza tukaibuka na ushindi kama Dodoma Jiji. Kitu kingine labda mfano ningiomba kwa uongozi wa soka wa Dodoma pamoja na jiji la Dodoma, yani hawa wanaisimamia hii Dodoma Jiji, tungejipanga vizuri na sisi tuwe na uwanja wetu kama Dodoma Jiji. Huo ni ushauri wa mkurugenzi wa Dodoma Jiji. Kitu kingine kizingatiwe, kwa sababu Dodoma sasa hivi imeshakuwa ni makao makuu ya kisheria, na timu kama Dodoma Jiji inatakiwa iboreshwe na iimarishwe kwa muda mrefu. Hiyo izingatiwe na zile timu za vijana. Timu za vijana, naona timu za vijana nyingi sana za Kwenye hizi vilabu vyetu vya mikoani, kutokana na huduma jinsi zilivyo za kubabaisha, tunakosa vijana. Ukiangalia hivi timu kama hii Dodoma Jiji, unaweza kukuta ina vijana wa Dodoma labda mfano wawili au mmoja. Ni kitu ambacho sio sahihi, kwa sababu Dodoma kama Dodoma inajulikana, na Dodoma ni mkoa ambao tayari kwamba una vipaji toka enzi na enzi. Alafu kitu kingine labda mfano kwa ajili ya kuimarisha hii Dodoma Jiji, viwanja vya michezo vimekuwa finyu, hatuwezi kupata timu. Sasa kama mfano timu kama Dodoma ikiondoka ndio basi tena. Dodoma tunatakiwa tuwe na timu angalau moja, mbili, tatu, kutokana na tayari mwingiliano wa watu. Alafu isitoshe sisi wenyewe kuwepo katika mpira kama hivi leo, wageni wamekuja, ni fursa, wafanya biashara watafanya biashara, maisha yataendelea vizuri, umeona? Kwa hiyo mpira sasa hivi, mpira ni biashara, mpira ni fursa. Tusiangalie upande mmoja tu, tuangalie mpira kwa majicho mengi. Kwa hiyo mi maoni yangu yalikuwa ni hayo kuhusu mechi ya kuhusu Yanga na KMC. Nadhani leo KMC wana kazi ya kufanya, kwa sababu Yanga wametoka kulaumiwa sana katika hii mechi waliocheza iliyopita kwamba wamepata ushindi finyu. Kwa hiyo na wenyewe vile vile unaweza ikawa mechi nzuri na ya kuvutia katika siku ya leo. Mimi maoni yangu ni hayo tu.
Tunaona kwa sasa hivi kidogo mashabiki wa Dodoma Jiji wamekuwa hawajitokezi kwa wingi uwanjani. Unafikiri nini kifanyike ili sasa watu warudishe ile morali ya kwenda kuishabikia timu yao kama kipindi kile ambako ilikuwa inaanza chini kwenye kupanda ligi kuu? Tunaona mashabiki walikuwa wanajitokeza kwa wingi na wanaishabikia timu yao, lakini kwa sasa kidogo tumeona wamerudi nyuma. Unafikiri Jiji wanatakiwa wafanye nini ili kuwahamasisha sasa wana Dodoma waweze kurudi kuishangilia timu yao?
Dodoma, asije kudanganya mtangazaji, watu wanapenda mpira. Na Dodoma mwaka jana, kama sikosei, mwaka jana au mwaka juzi, sisi ndio tulikuwa tunaongoza kwa kuingiza watu viwanjani katika mechi za kawaida katika takwimu za TFF. Kwa hiyo kinachotutanganya sasa hivi Dodoma ni uongozi ambao tayari kwamba sisi kwa sababu hatuna kiwanja, kiwanja kile kile kinatumika kwa magwaride, sherehe, nini. Kwa hiyo ina maana kwamba kile kipindi ambacho tayari watu wanakuwa wako katika morali ya kutaka kuifuatilia timu yao, unaikuta iko Manyara. Ukitaka kufuatilia timu yao unaikuta iko Shinyanga. Ukitaka kufuatilia timu yao unaikuta iko Arusha. Kwa hiyo hata ile morali inakuwa inashuka kwa upande huo, na ndio maana nikawa nimeishauri uongozi wa jiji wafanye wanavyofanya, watengeneze uwanja wao ambao tayari kwamba na wao watakuwa wanakuwa wana uwezo wa kufanya kila siku wapenzi wa Dodoma Jiji tukawa tunakwenda kuiona timu yetu na tuna uhakika kwamba timu yetu itakuwepo hapa pa Dodoma. Lakini huo morali unashuka kwa sababu kila siku timu inahama, kila siku timu inahama, na inachangia hii kuhamahama timu, hata morali wa wachezaji unashuka au hata performance ya wachezaji inashuka kwa sababu wanahamahama kila siku. Labda sababu ya hiyo kuingia watu kiwanjani, hiyo imeitosheleza hiyo sababu. Hiyo sababu ni kubwa sana ndugu mtangazaji. Kwa hiyo viongozi kama viongozi wa jiji wajitahidi, hata tuanze na uwanja hata KMC wameweza, KMC wa juzi wamekuja katika ligi KMC, lakini wameweza, na sisi jiji tutashindwa vipi?
Jina naitwa Frank Bernard, sio mkazi wa hapa, ila nipo kikazi, ni mkazi wa kanda ya Ziwa Geita natokea, ni mshabiki wa Simba damdam. Kwa mwaka huu kulingana na timu yetu ilivyo nzuri, nimeamua kuifuata kila sehemu. Nilienda Simba Day Dar es Salaam na ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza kwenda Dar, ila nilienda mwenyewe kwa gharama zangu kwa ajili ya Simba, na sasa hivi nipo hapa Dodoma. Nilikuwa Morogoro jana, ila baada ya kujua timu yangu iko hapa ilibidi nije. Nimefika saa 6 usiku jana ili nishuhudie timu yangu. Timu ni nzuri, iko vizuri sana, yani kila mwana Simba nahisi ana imani na timu yake ya msimu huu.
Kwa jinsi ambavyo unaona mwenendo wa Simba kwa hivi sasa, tutegemee nini leo dhidi ya mechi ya Dodoma Jiji?
Leo Dodoma Jiji ndio anatakiwa ajipange kwa sababu kulingana na kikosi chetu Tunaambiwa kikosi kinajitafuta, hakijajipata bado, lakini ushindi ndio, hatujapoteza mechi hata moja. Mechi ya kwanza goli 3, mechi ya pili goli 4, mechi ya tatu goli 2 dhidi ya Azam. Leo Dodoma kwa kulinda heshima yake aje vizuri, kuna goli 4.
So unawaambia nini mashabiki wa Dodoma Jiji na mashabiki wa Simba ambao wako Dodoma lakini bado hawajakata tiketi mpaka muda huu kwenda kuangalia timu zao?
Wajitokeze, tiketi bado naona nilikuwa nimenunua mimi mwenyewe tiketi asubuhi, nimeambiwa zimebaki mzunguko na zenyewe ni chache. Wajitokeze kwa wingi, waje washuhudie timu yao. Timu ni nzuri, wachezaji wazuri, wana morali, wana moyo wa kujitolea, na maana mwaka huu ni wetu.